Ni siku nyingine ya kipindi chako maridhawa cha Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya Yanga. Kubwa wiki hii ni maandalizi ya Yanga kuelekea mchezo wake wa ligi kuu ya NBC dhidi ya KMC, mchezo utakaochezwa mjini Songea juma lijalo.
Tutakuwa na kambi hapa Avic Town kwa kipindi chote mpaka tutakapokwenda Songea siku ya tarehe 17.
Tutaangazia pia sababu ya Yanga kupeleka mechi yake dhidi ya Azam FC mjini Arusha.
Songea wamekwisha pata mechi kubwa ya Azam na Simba, lakini Arusha hawajawahi kupata hiyo na mikoa mingine hawajawahi kupata mechi kubwa kubwa kama hizi.
Pia tutazungumza na ofisa usalama wa timu ya wananchi.
Mikoani tumekuwa tukipokelewa vibaya.
Bubu Kibwana Shomari. Derek Musa ana kazi huku na Yacouba Songne ameingia nao kwenye boksi. Yakuba anaichanja ndani, nafasi ile kwa Yanga. Goli lake la kwanza ndani ya Yanga, goli lake la kwanza kwenye ligi kuu, akionyesha pia kuna jambo ameshalifanya baada ya kuja Tanzania. Kuna mtu tayari huko nyumbani, Jesuidu Kapele Moloko. Bila shaka anauliza wapinzani ndenge nini, juu ya nini? Anawanyanyua mashabiki hapa akitaka kidogo kuwasahaulisha kuhusu TK Master. Ni hoi hoi nderemo na vifijo majukwani sasa. Yacouba Songne alipambana ile akamwacha Derek Musa akaiweka njiani, ikakumbana na Kipanga, na kwa spidi ile ya Kipanga kwa usokomeza nyavuni. Abubakari Komeni alikuwa tayari amechelewa kufika, akaonesha kwamba pamoja na mpira kuna jambo pia huko.
Tuanze kipindi kwa kutazama maandalizi ya Yanga kuelekea mchezo wake wa raundi ya tatu ya ligi kuu ya NBC, mchezo utakaoikutanisha Yanga na KMC. Mchezo huu utachezwa kwenye uwanja wa Majimaji mjini Songea mkoani Ruvuma, ambapo KMC imeamua kuupeleka huko ikiwa ndiyo timu mwenyeji badala ya kuchezwa uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Kwa sasa ambapo baadhi ya wachezaji wapo katika timu zao za taifa, kikosi cha Yanga chini ya kocha Mohamed Nabi na msaidizi wake Cedric Kaze kinaendelea na mazoezi yake kambini huko Avic Town Kigamboni, Dar es Salaam.
Wakiwa na bashasha la hali ya juu, wachezaji wa Yanga wanaonekana wakijiandaa na mchezo huo dhidi ya KMC ambao mara nyingi huwa na ugumu wa aina yake. Kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze anasema maandalizi yanakwenda vizuri na anajua wanakwenda kucheza mchezo mgumu dhidi ya KMC.
Naweza sema kama hivi tuko kwenye maandalizi ya magumu juu tumepata muda mdogo wakati wa pre-season, lakini tunataka tutumie huu muda kwa kusema tujiandae vizuri kwa kila mahali, physical, technical part, tactical part, mentality ya wachezaji iko vizuri, na ni kweli mwema siku wana support mazoezi magumu, lakini tunaona kama kuna improvement na tunajua kama tutafika kwenye mechi ya KMC tuko vizuri zaidi. Mechi za KMC zinakuwa ni mechi ngumu kama mechi zote za ligi. Ni timu yenye na wachezaji wazuri na walimu wazoefu. Tunategemea kukutana na mechi ngumu, lakini njo mtihani wa kuwa timu kubwa kama Yanga. Mechi zote zinakuwa ngumu, lakini tunajua kama sisi kama Yanga tuko kwenye maandalizi mazuri na tuna hope kama tutabaki kwa hii level ya concentration, kwa hii level ya kutumika vizuri, na tunaamini kama kuelekea kwenye hiyo mechi tutakuwa vizuri na tutafika kwenye hiyo mechi tuko tumeshaimarika zaidi.
Wachezaji nao hawapo nyuma, kwani wanajiandaa vizuri kuhakikisha wanaenda kupata matokeo mazuri katika mchezo huo dhidi ya KMC.
Kiupande wa wachezaji tuko vizuri na sasa hivi tumepata muda kidogo na walimu wanafanyia kazi ambayo mapungufu yetu, na tunaamini kwa uwezo wa Mungu kabla ya mechi tutakuwa tumeshakuwa vizuri, na pia tunategemea kufanya mazuri ili kuendeleza kwa tunapata pointi kila mechi.
Unapokuwa unataka kuchukua ubingwa, kila mtu au ukiwa na timu bora, kila mtu lazima awe amepambana mara mbili zaidi ya wewe ulivyojiandaa. Kwa hiyo sisi tunajiandaa kupambana na kila mtu tukiamini ni mkubwa kwetu, kwa sababu hatutegemei kupata mechi nyepesi. Ubingwa hatuwezi kupata kiulaini. Kwa hiyo inabidi tupambane, na tunashukuru tumeanza maandalizi tena mengine katika hizi wiki mbili tunajiandaa vizuri zaidi. Naamini kuna mambo makubwa zaidi yanakuja mbeleni. Wana Yanga wao waendelee kufurahia na kuweza kupambana na kuweza kutukubali kile tunachokifanya. Haijalishi tunashinda kidogo, lakini naamini mambo taratibu yanaenda, yatakuwa vizuri. Mpira utakuwa mzuri kama ambavyo wanaona. Wao ni kujitokeza uwanjani kutusupport sisi.
Kikubwa tunajua mnataka nini, tunajua mwaka huu mnataka ubingwa na si tupo tayari kuwapa furaha ambayo mmeikosa kwa muda mrefu. Kwa hiyo tuna focus kwenye ushindi tu dhidi ya KMC.
Namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri na nimerejea mazoezi na wenzangu. Nadhani nimerudi juzi na leo ni siku yangu ya tatu ya mazoezi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kujoin na timu kwa mara nyingine tena. Tunajiandaa kuhakikisha tunapata pointi tatu muhimu. Kikubwa ni kufuata maelekezo ya muhimu. Mechi itakuwa ngumu kwa sababu wenyewe wanahitaji matokeo, ila naamini kwa kikosi tulichonacho Mungu atajalia tutaondoka na pointi tatu muhimu.
Kwa upande wake, daktari wa Yanga Sheikh Mngazija anasema kwa sasa wachezaji wote wapo vizuri, japokuwa wengine hawajaanza mazoezi ya nguvu kama wenzao.
Hali za wachezaji wangu kwa kweli sasa hivi ni nzuri sana. Tulikuwa na majeruhi kama watatu, tulikuwa na Barama, Dickson pamoja na Yasini, lakini tunamshukuru Mungu sasa hivi wameshakuwa na hali nzuri. Kwa ujumla wote sasa hivi wana hali nzuri. Ambaye tulitegemea tu hajajiunga na wenzake ni Mapinduzi Balama, ambaye sasa hivi tumemwachia fitness coach ndio athibitishe utimamu wake wa mwili aungane na wenzake. Lakini kwa ujumla hali za wachezaji wangu wote ni nzuri kwa ajili ya pambano lijalo kati ya KMC pamoja na ile ya Azam.
Na sasa tuungane na mkuu wa idara ya mawasiliano ya Yanga Hassan Bumbuli ambaye anazungumzia maandalizi ya mchezo dhidi ya KMC.
Pia anaweka wazi sababu za Yanga kupeleka Arusha mchezo wake wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Azam FC.
Kambi imerejea siku ya Jumanne ambapo vijana wote walirudi baada ya mapumziko ya siku mbili, na kwa kuwa wamerejea tutakuwa na kambi hapa Avic Town kwa kipindi chote mpaka tutakapokwenda Songea siku ya tarehe 17. Awali tulitoa taarifa kwamba tungeweza kuweka kambi katika mji wa Arusha kutokana na hizi siku mapumziko ya timu ya taifa, lakini baada ya kukaa kama management na benchi la ufundi tukaona kwamba haitakuwa na afya kwa sababu ya kusafiri kwenyewe, lakini pia wachezaji ambao wanatoka kwenye timu za taifa wengine kuunganisha ndege wakifika Dar es Salaam waanze kwenda Arusha, afu Arusha watakaa siku mbili waanze kurudi Dar es Salaam tena kwenda Songea. Kwa hiyo itatudisturb kwenye ratiba hiyo na tutawachosha wachezaji. Kwa hiyo tukaona kwa pamoja tukaafikiana kwamba kambi iendelee kuwa Avic Town. Wachezaji wote ambao hawapo kwenye majukumu ya timu za taifa wapo hapa kambini. Na habari njema ni kwamba hatuna majeruhi kwa sasa. Wachezaji wote wamerejea na tunashukuru kwa hilo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amewapa nafuu wachezaji wetu na wamerejea kikosini, na muda sio mrefu basi watakapokuwa na utimamu wa mwili tutaanza kuwaona uwanjani. Ratiba nyingine ni kwamba baada ya wachezaji wetu wa timu za taifa kurejea, ambao siku baada ya mechi za tarehe 10 mpaka tarehe 13 watarejea hapa Avic Town, tutakuwa na mazoezi ya siku mbili, halafu tarehe 17 kikosi kitaondoka hapa Dar es Salaam kwenda Songea mkoani Ruvuma kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya KMC. Mashabiki wa Yanga mlioko Songea au mlioko mkoa wa Ruvuma na maeneo ya jirani, tunawakabidhi timu kama ilivyo kawaida yetu tunapokwenda mikoani. Nyinyi ndio wenyeji wetu na ninyi ndio mnaipokea timu. Jukumu lenu la kwanza sio kuipokea timu kwa shangwe na bashasha. Jukumu lenu la kwanza ni kuhakikisha kwamba timu inapata ushindi katika mchezo huo dhidi ya KMC. Na hilo tunaamini ndugu zetu wa Songea, ndugu zetu wa Ruvuma, hili mnaliweza, kwa sababu tumekwisha kucheza na Majimaji pale na yote yaliwezekana. Kwa hiyo nyinyi sio wageni katika swala hili. Jukumu la pili ni kuhakikisha timu inapata sehemu nzuri na kuwa katika mikono salama, na kama ilivyo ada na kama ilivyokuwa ahadi ya mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Msolla kwamba timu hii inarudi mikononi kwa wanachama. Na sisi kama Young Africans tunawashukuru sana ndugu zetu wa KMC kwa kuona umuhimu wa kuipeleka mechi hii Songea, kwa sababu wameturahisishia katika kuchagua, wameturahisishia pia kuwafikia wananchi wetu kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo tunawashukuru na tumewaambia wazi kwamba kuipeleka mechi Songea kunachoepusha kwao ni kwamba hawatacheza Dar es Salaam, lakini kipigo hakiepukiki, kiko pale pale, na hilo wanalijua ndugu zetu wa KMC. Sisi kama management tume plan na tumepanga kwamba baada ya mchezo wetu wa Songea dhidi ya Majimaji, dhidi ya KMC kwenye uwanja wa Majimaji, tutasafiri mpaka Dar es Salaam, na tarehe hiyo ya 20 timu itasafiri kwenda mkoani Arusha, kwa sababu tutakuwa tuna siku 10 za mapumziko pale ambazo hazipo kwenye ratiba ya mchezo wowote, tukisubiri mchezo wa tarehe 30 dhidi ya Azam FC. Kama wenyeji Dar es Salaam, tumefikiria kwamba mchezo huu dhidi ya Azam FC tukaucheze katika mji wa Arusha. Kigoma wamekwisha pata mechi kubwa ya dabi, Songea wamekwisha pata mechi kubwa ya Azam na Simba, lakini Arusha hawajawahi kupata hiyo na mikoa mingine hawajawahi kupata mechi kubwa kubwa kama hizi. Kwa sisi Young Africans tukafikiria kwa ungwana mechi hii kubwa yenye hadhi ya namba 2 katika ubora na ukubwa wa timu hapa Tanzania tukaicheze katika mji wa Arusha. Kwa hilo tumelipeleka TFF tayari kuomba ridhaa yao tuhamishe huo mchezo, na katika kipindi hicho ambacho tutakuwa tunajiandaa dhidi ya mchezo wa Azam, tutakuwa na mchezo mmoja wa kirafiki wa kimataifa ambao tutaucheza kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid uliopo pale jijini Arusha. Kwa hiyo kama ratiba zitakwenda vizuri, basi ndugu zetu wa Arusha ambao mlikuwa tayari kutupokea katika kipindi hiki cha mapumziko ya siku hizi na mlionyesha utayari huo, tunawaomba radhi, tutakuja baada ya mchezo baada ya mchezo wetu dhidi ya KMC. Kwa hiyo ule utayari wenu muongeze na mjipange kwa ajili ya kuipokea timu tarehe hizo kama mambo hayatabadilika. Lakini yakibadilika pia tutajuzana na tutaambizana nini kitakachokuwa Kimejiri.
Wakati huo huo, Bumbuli anasema mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla ameanza ziara yake mikoani kutembelea matawi ya Yanga ili kuweza kujenga nguvu ya klabu kuanzia ngazi ya matawi.
Katika kipindi hiki mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Msolla atakuwa kwenye ziara ya mikoa 6 kwa shughuli mbalimbali za kikazi na za klabu ya Yanga. Kwa hiyo kuanzia Iringa atakwenda Mtwara, Lindi, Ruvuma. Katika hii mikoa niliyoitaja mwenyekiti atakwenda huko na Pwani. Kwa hii mikoa 6 mwenyekiti atafanya ziara ya siku 10. Pamoja na mambo mengine atatembelea matawi na kuzungumza na wanachama juu ya masuala mbalimbali ya klabu ya Yanga. Kama mnavyofahamu kwamba tumekwisha ingia katika mchakato wa mabadiliko, tunaanza kusajili kwanza kupata idadi ya matawi yaliyo hai na wanachama walio hai kwenye matawi. Hili tumekwisha tuma barua kwa wenye viti wa mikoa wanalifahamu, lakini barua zimekwisha enda kwenye matawi. Kwa hiyo tunachokitaka pale, ndugu zangu wana Yanga, ni kupata idadi kwanza, tupate jina la tawi, liko mkoa gani, idadi ya wanachama kwenye hilo tawi na namba za viongozi wa tawi, ili tuweze kujua kwamba tawi fulani liko sehemu fulani lina wanachama 25 au lina wanachama 200 na viongozi wake ni hawa. Baada ya hapo ndo tutafungua sasa ule usajili ambao utaanza kuhitaji wanachama wapya, na kwenye matawi mapya nako tutaanza kupeleka utaratibu mpya. Kwa hiyo tumpokee mwenyekiti wetu, lakini pia tushirikiane naye, tumpe ushirikiano mzuri kuhakikisha kwamba yale atakayoyaongea yanafanyiwa kazi kwa maslahi mapana ya klabu yetu ya Young Africans.
Usalama ni moja ya kitengo muhimu ndani ya timu. Yanga kwa muda sasa inaye ofisa usalama anayeshughulikia mambo yote ya usalama katika kikosi hicho. Musa Mahundi, huyu ni ofisa usalama wa Yanga mwenye jukumu la kuhakikisha timu inafika salama na kufanya shughuli zake popote pale duniani. Hata hivyo, Mahundi anaelezea changamoto wanazokutana nazo hasa wanapokuwa nje ya Dar es Salaam.
Changamoto ambazo tunakutana nazo mikoani, kwa kweli tumekuwa tukipokelewa vibaya. Mikoani tumekuwa tukipokelewa vibaya, timu inakuwa inapokelewa vibaya, alafu timu imekuwa kwa mfano siku za maandalizi ya mechi, siku moja kabla, viwanja, kukipata kiwanja ni shida. Ni baadhi ya mikoa michache sana ambayo unaweza kwenda mikoani ukapata hizo huduma kama inavyostahili. Kwa hiyo ukiangalia unaona wazi kwamba kuna watu au viongozi wa mikoa wamekuwa wakiratibu hayo mambo, kitu ambacho ni kinyume cha taratibu za kanuni za ligi. Natakiwa mgeni anapofika kule kwenye mikoa ya ugenini kule, anapaswa kupewa kiwanja siku moja kabla ya mechi, na anatumia kwa muda wa lisali moja, muda ule ule wa mechi. Kama mechi ni saa 10, basi siku moja kabla unakuwa unapewa uwanja lisali moja kabla, ili kuweza kutrain pale na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumekuwa tukipata shida nyingi sana wakati wa zoezi hilo la upatikanaji wa viwanja. Achilia mbali hilo, siku ya mechi utakuta timu inapoingia uwanjani kumekuwa na vurugu nyingi sana. Kuingiza timu uwanjani kumekuwa na watu wanazuia, wanaonyesha mahali tofauti tofauti labda kupita na vitu kama hivyo. Lakini yote ni yote ni kwamba kumekuwa na vurugu nyingi sana. Kwa hiyo inakuwa ni shida kidogo. Timu zinapokuja Dar es Salaam kwa kweli sijui, lakini sijaona shida yoyote. Timu inakuja Dar es Salaam inapata kiwanja kwa wakati. Timu zinapokuja Dar es Salaam hakuna vurugu za aina hiyo. Timu inaingia kwa amani uwanjani, zinakuwa na mapokezi mazuri kwa kweli, tofauti na timu za Dar es Salaam zinazokwenda mikoani, haswa Yanga. Kitu cha kufanya hapo ambacho mimi kwangu binafsi nakiona ni kwamba ni wito tu kwa serikali zile za mikoa, aidha mikoa ama wilaya, kwamba mambo ya mpira ni mambo ya michezo kwa ujumla ni mambo ya kindugu na kifuraha, na wote ni Watanzania. Kwa hiyo mimi sioni sababu zozote za kufanya vitu vingine ambavyo ni nje kabisa ya maadili ya soka. Na kibaya zaidi, mnapokwenda pale mikoani, shida haiwi haswa kwa timu wenyeji. Yaani shida inakuwa kwa baadhi ya viongozi wa mikoa ambao wao wanapambana kuhakikisha kwamba timu yao inapata matokeo au Inabaki kwenye Super League, mapambano ambayo ni nje na taratibu. Kama kungekuwa na mapambano tu ambayo yako ndani ya taratibu, kwa mfano kuiandaa timu vizuri, kuipa timu vitu vile mahitaji yote ya timu, sisi hatuna shida nayo. Sasa kikubwa ni kwamba watu wanaingia kwenye hizo siasa. Ili tuendelee, tunahitajika tutoke kwenye hizo siasa.
Na sasa tuende Tawini, ambapo leo hii tupo na mashabiki wa Yanga mkoani Katavi ambao wao wanazungumzia matarajio yao kuelekea mchezo dhidi ya KMC.
Si haba, KMC nao wako vizuri, ingawa wameanza vibaya sana kwa msimu huu. Hiyo inanipa kidogo ahueni ya kusema na uwezo wa kuwapa challenge kubwa kwa 100% na nikaondoka na point 3. Sijamwona KMC kama akiwa vizuri, japokuwa ndo ni timu ambayo na yenyewe imefanya usajili pia mkubwa, ila naona usajili wao hujaingia moja kwa moja katika mfumo wa mwalimu.
KMC anakufa tatu. Yaani tatu bila ubisha anakufa KMC.
Mshabiki ni mtu wa 12. Kwa hiyo kwa hamasa yangu nataka washabiki wajitokeze kwa wingi uwanjani ili kuweza kuisapoti timu yetu na ipate matokeo.
Kwa kweli nikiangalia timu japo zimesajili vizuri, lakini sijaona timu ya kuizuia Yanga msimu huu. Tumejipanga ndani na nje ya uwanja. Yaani lolote linawezekana kwa 100%. Na uhakika kuchukua ubingwa kwa 100% kwa kikosi tulicho nacho. Kiangalia pale tuna huyu golikipa Diala, tuna namba 2 huyu nani Juma Shabani, kuna Kibwana Shomari, kuna Yannick Bangala pale, kuna Mukoko, kuna Aucho.
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe. Yes, Yanga, KMC lazima wakae.